Machungu ya kupata hofu na kunyimwa neema mbalimbali kwa sababu ya ukafiri wao na kuasi kwao kumwasi Muumba wao. Mwenyezi Mungu akawaadhibu watu wa Maka kwa kuwateremshia vazi la njaa na hofu na akawapokonya amani na utulivu kwa muda wa miaka 7 ya kufuatana, mpaka ikafikia watu wa Maka wakala mizoga na wakala mifupa na wakala majani ya miti na wakala ngozi za wanyama. Ibadallah, wa nahnu ahlu Tanzania منذ أقدم العصور من أجداد أجدادنا وأجداد أجدادنا وأجداد أجدادنا ما زال تنزانيا في الأمن والاستقرار. جاءوا بالأمن والاستقرار، فلما رأى الله همهم وجهدهم في الأمن والاستقرار أتاهم الله الأمن والاستقرار. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na sisi wa Tanzania tokea zama za mwanzo kabisa za mababu zetu na mababu wa mababu zetu na mababu na mababu zetu, Tanzania haikuacha kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Mababu zetu walileta amani na utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona juhudi za mababu zetu, aliona hamu kubwa ya mababu zetu ni kuleta amani na utulivu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipowapa amani na utulivu katika nchi ya Tanzania. Ibadallah, al-amnu wal-istiqrar yutani wala yati kalmatar idha jaa alwaqtu al-matar yamtir. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, amani na utulivu, vitu hivi viwili huletwa, wala yenyewe haviji. Kama vile mvua ikifikia wakati wa mvua, basi wingu linatanda, kisha mvua inanyesha. Ibadallah, kanat bidayatu al-idtihadat wa adamu al-amni wal-istiqrar fi ayi baladin inma bada'at dhaifa thumma lam tazal yawman fayawman wa shahran fashahar hatta ishtaddat wa tafaqamat hatta naba bihim al-maqam hatta تغيروا ظروفها والأحوال حتى تنزانيا، أهل تنزانيا لم يزل يتوجسون لأن الأمن والاستقرار ذهبا. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, huwa unakuwa mwanzo wa matatizo, mwanzo wa shida, mwanzo wa kukosekana amani na utulivu katika nchi yoyote, isipokuwa mwanzo wake huwa inaanza kidogo kidogo, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, mpaka amani ile kukosekana na utulivu ule kukosekana katika mji, basi inafikia mahala inaanza kukomaa, mpaka inafikia mahala sasa watu wanashindwa hata kuondoka katika mahala pao, kwa sababu amani na utulivu vimekosekana, vimebadilika, hali imebadilika ya Watanzania mpaka imekuwa kwa Watanzania hao wao wametahayar, wamekuwa wao ni watu ambao wamezubaa tu, wamekuwa wao ni watu ambao wamekosa amani katika nchi yao. Lianna al-amna wal-istiqrara dhahaba, kwa kuwa amani na utulivu vitu hivi vinaanza kuondoka. Allahu akbar.
Allahu akbar. Shahidna alhawaditha dhahma almutawaliya alummahat yuqtulna kalan'ami walwuhush yudribna وبعضهن يكسرن وجوههن بضرب من أزواجهن يذللن بالقول والفعل يعملن في مكتبات كالخدماء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تداووا مرضاكم بعقاقير أهلها. Mungu mkubwa kulikoni vyote vikubwa. Mungu mkubwa kulikoni vyote vikubwa. Mungu mkubwa kulikoni vyote vikubwa. Tumeshuhudia matukio makubwa tena yenye kufuatana. Wakina mama wanapigwa kama vile wanyama na wanyama hoa. Wakina mama wanapigwa na baadhi yao wanavunjwa viungo vyao kwa sababu ya kupigwa na waume zao. Wakina mama wanadhalilishwa kwa kauli, wakina mama wanadhalilishwa kwa vitendo, wakina mama wanadhalilishwa na mabosi wao maofisini kama vile watumishi wa ndani. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tadawu mardakum biaqaqiri ahliha, yaondoeni matatizo yenu kwa kuwatumia watu wa sehemu ile, watu ambao wanaoishi sehemu ile. Hivi sasa tunashuhudia kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa sitatun yadkhuluna an-nara bisita. Katika hao watu sita akasema wa ahlu rasatiqi biljahal, kwamba watu sita wataponzeka kuingia motoni kutokana na vitu sita. Katika hao watu sita hao akasema na watu wa mashambani, watu wa vijijini, kitakachowaponza kuingia motoni ni ule ujinga wa kutokutaka kufahamu dini yao. Watu wa vijijini hawana habari na kujua dini yao. Watu wa vijijini aghlabu yao hawana habari ya kujua Mungu wao. Sasa kama itafikiria watu wa vijijini wanauana kwa sababu ya kutokujua kuuana ni makosa. Watu wa kijijini wanafanya shirki mbalimbali, shirki ambazo zinawapelekea mpaka wao kuuana na kupigiana ramli ambazo ni chonganishi. Au watu wa vijijini inafikia mahala wanawaua wazazi wao kwa sababu ya kurithi mali, au wanawaua wazazi wao kwa sababu ya kupata mali au kwa sababu ya mashamba. Na sisi hatukufanya juhudi yoyote ya kuwaendea watu wa vijijini, mashehe, maimamu, mashehe wa mitaa, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa. Tukakaa mjini tunakula pilau zetu, tunakaa mjini maofisini mwetu. Hawa watu wa vijijini wakawa wanafanya madhila na maasi kama haya, Mwenyezi Mungu atatuuliza. Ni wajibu wetu sisi tuende tuwafikishie dawa, na alhamdulillah sisi tunayo kamati ya amani. Ni wajibu kamati hii, mwenyekiti na katibu na wajumbe watoke waende huko wakawafikishie. Mashehe waache maofisi zao, watoke huko wakafikishie ujumbe. Lakini tukikaa mjini tu tukakaa tunabishana, Arafa ni kesho, Arafa ni kesho kutwa, na wale watu wa vijijini wale wakafa hali ya kuwa hawaijui dini, wanauana, wanafanya mambo mbalimbali ya maasi. Swala zetu, hija zetu hazitotufaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, na tukifa tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hamaltu ankum fahamiluha anni fasasalukum anhu yawm al-qiyama, mimi Uislamu nimebeba kwa ajili yenu na nyinyi bebeni kwa ajili yangu.
Siku ya Kiyama nitakuulizeni huo Uislamu, je, mliufikisha? Sayyidina Umar anasema kuwa katika ukhalifa wangu, laiti paa huko porini huko atakosa amani, watu watamuinda katika wakati ambao usiokuwa wakati wa kuwinda, watu watamsababishia mnyama yule akose amani. Mimi nitaulizwa kwa sababu ni amiri almuminina, mimi ni amiri almuminina hata kwa wanyama. Sasa na sisi kama watu binadamu wenzetu watakosa amani, watakosa utulivu, wao kwa wao watauana kwa kadhia mbalimbali, na sisi kama Waislamu tutaulizana. Hebu angalia Makuraishi walivyoona tu dhulma ya kutaka kuuliwa mtume kwa dhulma, ya kutaka kuonewa kwa dhulma, ya kutaka kufanya ufisadi kwa dhulma, waliungana Makuraishi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ya kutaka kuhami dhulma hii isifanyike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaweza tukaungana kwa sababu ya kuondoa matatizo haya yaliyoko mashambani, hata mijini humu mna matatizo.
Kwa hiyo enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tutokeni twendeni mashambani tukatekeleze Uislamu. Huko ndiko kwenye Uislamu, sio tukae tu tunavaa kanzu nzuri, vikoi vizuri, majoho mazuri, wenzetu huko wanaangamia.